Kama umekuwa unafuatilia wasanii mbalimbali hapa duniani na umekuwa ukifurahishwa na maisha yao ama lifestyle yao na mengine mengi ambayo yamekuwa yakiwahusu wao, basi pia nina imani utakuwa unapenda hata vile ambavyo wamekuwa wakiviandika kwa lengo la kusaidia jamii kuelimika juu ya baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikihusiana na maisha. Hawa ni wasanii wawili ambao siku ya leo wameamua kuweka funzo la maandiko kwenye mitandao yao ya kijamii kwa lengo la kuwasaidia mashabiki zao wengine ama watu ambao wamekuwa wakiwafuatilia huko mtandaoni. Msanii Jux kwa leo si mara zote amekuwa akifanya hivi na nimeshangaa kwa sababu nimeona ni tofauti kwake. Nikasema ana ujumbe mzuri ambao anaweza kushare na wewe muda huu ili ujue nini amekiandika. Kupitia mtandaoni Jux ameandika na kusema kwamba usiwahi kudhani kuwa wewe ni untouchable. Maisha yanaweza kumnyenyekeza mtu yoyote kwa ugonjwa, kifo au kupoteza kazi. Kufumba na kufumbua tu, kila kitu kinaweza kubadilika. Meza inaweza kupinduka. Ndivyo maisha yalivyo, yasivyotabirika. Daima omba, baki mnyenyekevu na uwe mwenye shukrani. Juma Jux kaandika hivyo mtandaoni siku ya leo, ujumbe ambao nimekutana nao na nimeona unasambaa sana. Ukiachana na hiyo, mtu mwingine ambaye ameandika huku mtandaoni ni msanii wa Singeli Meja Kunta. Meja Kunta yeye kupitia status yake ya WhatsApp ameandika na kusema ya kwamba hii dunia inachosha sana kupata unachohitaji. Ni kazi kutafuta, pia ni kazi, na ukiwa nacho ni kazi zaidi kukitunza. Kuna time nahisi uchovu ila nainuka mpaka siku nitakaposhindwa kuinuka. But siamini sana kwenye kushindwa, lakini pia ukiwa hauna cha kuongea jitahidi kuwa kimya. Alafu akaweka ile full charge ya betri kwake iko 30%, alafu ile low charge ya betri kwake iko 70%. Ni kama kachoka, ni mtu fulani hivi. Iko tired sana. Bana, hizo ni jumbe mbili ambazo zimetoka kwa wasanii, mmoja akiwa anafanya muziki wa Bongo Flava, mwingine akifanya muziki wa Singeli hapa nchini. Wameandika jumbe zao. Comment yako hapo chini, upi umekugusa zaidi, umeelewa vipi na una kipi cha kutuambia?